Karibu, naitwa Johaness John na karibu kwenye darasa la leo. Na leo tunaenda kuangalia nini ufanye pale EX-WAKO au mpenzi wako wa zamani anaporudi kwenye maisha yako. Yaani ina maana anatafuta mbinu au anakuambia kwamba, au unashangaa anarudi kwako, aidha anakuomba msamaha au anakuambia jambo fulani ambalo linaonyesha kwamba ana uhitaji wa kurudi kwako. Sasa huwa inatokea sana kwenye mahusiano, na ikitokea hivi sasa, wewe mhusika ambaye umekuja kuambiwa hilo jambo, lazima utafakari, waza juu ya hicho kitu na chukua maamuzi haya matatu. Na maamuzi haya matatu ina maana yataweza kukusaidia. Maamuzi gani haswa ya msingi ambayo yatakusaidia usije ukaathirika kwa namna yoyote kwenye maisha yako? Kitu cha kwanza au maamuzi ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa uyafanye na bila kupepesa macho ni kumpuuza. Ignore. Kama ni mwanaume basi mpuuze. Hii ina maana gani? Kwamba hapo ina maana kwamba hauko tayari kukubali ombi lake la kurudi kwako. Kumbuka, inawezekana kuna sababu nyingi ambazo zilisababisha wewe na mwenzi wako mkaachana. Na zile sababu yawezekana hujui aidha kama kaziacha au bado anaendelea nazo. Sasa yawezekana unapomruhusu arudi tena kwenye maisha yako, aje kukumalizia, aje kukufanyia tukio ambalo hutosahau kwenye maisha yako, na uwezi ukajua amejipanga nini mpaka arudi kwako. Sasa lazima uifikie hatua uwaze, utumie hisia zako za ndani, uwaze, je, unahisi kama mtu fulani aliweza kuondoka na akanifanyia kitu fulani cha kuumiza, je, akirudi si atazidi? Sasa lazima ufanye upembuzi yakinifu na wakina, utoe majawabu ambayo yatakuwa mazuri ili usije ukawa ni mhanga wa kurudi kwake. Lakini jambo la pili au maamuzi ya pili ambayo unaweza uyatumie na yakusaidie, lazima uwe mkweli kwake. Ukweli unaozungumza ni kuwa muwazi kwamba kulingana na situation hii, kulingana na jinsi ulivyonifanyia, mimi nafanya maamuzi 1, 2, 3. Either maamuzi ya kumkubalia arudi au maamuzi ya kukataa kata. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maamuzi, usibaki njia panda, usibaki huna mwelekeo, usibaki hauna sehemu ya kusimamia haswa. Kama ni ndio, sema ndio nakubali kwa reason 1, 2, 3. Lakini kama unakataa, sema sikubali kwa sababu. Kwa hiyo unapofikia hapo, usije sasa ukafikia unakubali, nataka staki, nataka staki, nataka staki. Hiyo haitoweza kukuletea mwafaka, na hii itakuletea matatizo makubwa ambayo yatagharimu maisha yako. Lakini jambo la tatu ambalo inabidi ulizingatie na ulifanyie kazi ni kumsikiliza ni nini atasema pale anaporudi kwako. Anataka kukuambia nini? Usimpuuze anapofika tu, usimwambie mimi sitaki wala sitaki kuongea na wewe, sitaki kusikiliza. Hapana. Mpe nafasi ajieleze, mjadiliane, mzungumze kwa kina, muone je, shida ilikuwa ni nini? Je, hilo tatizo linatatulika? Halina madhara ya mbeleni kama nikimruhusu? Na kama ikitokea ukapata uzito na ugumu wa kuja kurejelea yale mahusiano yenu ya zamani, bado unakuta bado unastaki na unataka uingie kwenye mahusiano naye tena, basi mtumie au tumia huo muda akujenge kisaikolojia, akujenge kimawazo, akujenge kihisia, mpaka ifikia the point sasa unamaccept, unamkubali, you can come into my life. Kwa hiyo hizi mbinu tatu au njia tatu zitakusaidia pale EX-WAKO au mchumba wako wa zamani anaporudi akihitaji mrudiane. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johaness John, na kama umependa naomba subscribe, like, share na comment ili mahusiano mengi yaweze kuweza kuondokana na changamoto ambazo zinakuwa zinaathiri afya ya mahusiano. Asante sana.